Yes, bwana, ni kuelekea msimu ujao wa 2025 2026 katika viunga vya wananchi Dar es Salaam Young Africans chini ya rais wa Dar es Salaam Young Africans ambaye ni Engineer Hersi Said Mohamed, unaweza kumuita mwamba ambaye ana akili nyingi sana. Ameshaanza tayari mchakato kuhakikisha anatafuta wachezaji kuelekea msimu ujao wa 2025 26 kutokana na msimu huu 2024 25 kuto kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa, na ameweza kuahidi kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba wananchi kweni wapole kuelekea msimu ujao 2025 26 atahakikisha anatafuta wachezaji wazuri ili waje kuongeza nguvu katika kikosi hicho cha wananchi Young Africans, ina watafika mbali katika michuano ya kimataifa, yani michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ili yatokee yote hayo ni kuhakikisha wanasajili wachezaji wazuri. Sasa Engineer Hersi Said tayari amemalizana na fundi wa bori, fundi wa mpira unaweza kumuita Mohamed Bajaber. Ni kwamba Young Africans tayari wapo kwenye mazungumzo na Mohamed Bajaber anayekipiga Kenya Police, ligi kuu ya nchini Kenya, kuhakikisha anatua katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Bajaber alianza soka katika akademi ya Sheffield, mtaa wa Parklands, kabla ya kufanyiwa majaribio na klabu ya Midtjylland ya nchini Denmark mwaka 2021, na mwaka 2022 Bajaber alijiunga na klabu ya Nairobi City Stars ya Kenya kabla ya kujiunga na Kenya Police FC Januari 2025. Mambo ambaye hivi sasa ana takriban miezi mitatu tangu ajiunga na kikosi hicho cha Kenya Police City. Amekuwa na kiwango bora, amekuwa na kiwango kizuri sana katika kikosi hicho cha Police City mpaka kumshawishi Engineer Hersi Said, rais wa Dar es Salaam Young Africans, kuhakikisha ananasa saini yake kuelekea msimu wa 2025 na 26. Mpaka hivi sasa mashine ya kazi Mohamed Bajaber amecheza michezo 10, amefanikiwa kufunga mabao 7. Amekuwa na kiwango kizuri of course kwenye ligi kuu nchini Kenya, kiwango bora kweli kweli mpaka Engineer Hersi Said ameweza kuvutiwa naye, lakini so Young Africans tu bali vilabu mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania. Simba nao wametuma ofa nono, lakini imeweza kugonga mwamba kwa sababu ofa ya Engineer Hersi Said ni kubwa sana. Azam FC nao ndio ambao walitangulia, au ndio timu ya kwanza kutangulia kutuma ofa kwa mashine ya kazi kwa mwamba huyo hapa kuhakikisha anatoa katika viunga vya Azam FC, lakini Engineer Hersi Said amekuwa na ushawishi mkubwa sana kwa mwamba huyo Mohamed Bajaber. Kwa mara ya kwanza Young Africans inaanza kusaka sasa mashine ya kazi kutoka Nairobi City ya uko nchini ligi kuu ya nchini Kenya. Na ikumbukwe Young Africans hawana ubia, hawana utaratibu wa kuchukua wachezaji kutoka nchini Kenya, bado wamezoea kuwachukua wachezaji kutoka kanda nyanda za magharibi. Sasa wameanza sasa kwa mara ya kwanza wameanza sasa kunasa kuwinda saini ya mwamba huyu hapa ambaye anaitwa Mohamed Bajaber, ambaye ana umri wa miaka 21, kuhakikisha anatua katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans ili aje kuongeza nguvu katika kikosi cha wananchi Young Africans kutokana na mwendelezo wake mkubwa, kutokana na mwendelezo wake bora sana katika kikosi cha Nairobi, I mean cha Kenya Police, kuhakikisha anatua katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Ni jambo la kusubiri na kuona kuelekea msimu ujao, kwa sababu Engineer Hersi Said ameweza kupania kweli kweli kuhakikisha anafanya vizuri kuelekea msimu ujao 2025 na 26 katika kikosi cha wananchi Young Africans, kuhakikisha wanapaa katika anga za kimataifa wakiwa bora sana, wakiwa vizuri kabisa kutokana na msimu huu kuto kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa, michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni Mohamed Bajaber katika kuelekea katika kutua katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Endelea kubaki nasi au endelea kubaki karibu na channel ya BeaTV kwa sababu ndio sehemu sahihi ya kupata update na habari mbalimbali za kimichezo na burudani kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Nikombe au nikusihi usipite usikose bila kubonyeza neno subscribe hapo chini, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uweze kujiunga nasi.